Awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke malaika wako mtakatifu alilinde, na Leonard ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wasio na mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitika, twakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika na kifo cha Leonard, ili Bwana awatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani, ili Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Ee Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na kufufuka mwanao. Tunaomba utujalie na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu anapenda kumwita Leonard kutoka uzima huu, tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Leonard kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho.
Ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Maana ndiye Baba yako. Ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Upendavyo kutendewa naye. Ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Sema kwenu mwanangu, sema mwanangu, nilikupenda jamani. Sasa nilikuhudumia nikajua mwenyewe.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe alianzisha katika ubatizo, na mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunakuomba akupe furaha milele. Wewe ni uvumbi na mavumbini umerudi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako unakoishi na kutawala daima na milele. Raha milele umpe Leonard, ee Bwana. Leonard apumzike kwa amani. Leonard, uandikwe ishara mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Sasa tutabariki chakula na kinywaji tunachotumia kumsindikiza huyu ndugu yetu, kitujenge sisi tunaoishi hapa duniani kwenye upendo, mshikamano na msamaha. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Ubariki ee Bwana chakula na kinywaji hiki kipate kuwa dawa kwa wanadamu. Kwa ajili yako tuliotaja, ujalie tutakula na kunywa, afya ya mwili, ulinzi wa roho na mshikamano. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuweke familia ya Leonard chini ya ulinzi wa Bikira Maria. Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bikira Maria, mama wa familia. Bikira Maria, malkia wa amani. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashukie, walinde na kuwafikisha nyumbani salama. Kaeni na amani.
Babake mzazi Baba Agustini pamoja na mke wake, naomba tuweke udongo pia. Baba na mama mpendwa wetu Leonard, wale kaka zake na dada zake na Leonard, naomba sogea weke udongo pia. Dada zake waleteni wapendwa, wale kina mama msimama na dada zake na pia kaka zake, wakubwa kwa wadogo, pelekeni waeke udongo nao pia. Baba zake wakubwa na wadogo na Leonard wakiambatana pia na wenzi wao ambao ndio mama wakubwa na wadogo, naomba sogea weke udongo pia. Baba zake wakubwa na wadogo, ambataneni pia na wenzi wenu. Baba wakubwa na wadogo, na pia wapo mama zake wakubwa na wadogo, nao pia waambatane na wenzi wao. Mama wakubwa na mama wadogo wa mpendwa wetu Leonard, nao pia waambatane na wenzi wao. Baba yake ubatizo na Leonard, baba ubatizo Leonard pia ana bibi mlezi, naomba asogee tafadhali. Bibi yake mlezi. Wakati bibi yake mlezi anasogea, wapendwa, niombe pia tuweke udongo mashangazi wa mpendwa wetu Leonard, shangazi zake na Leonard, na muombeni yule bibi yake mlezi asogee. Wakati wamefika hao mashangazi, na pia tuombe wafike wajomba zake na mpendwa wetu Leonard, wajomba zake na mpendwa wetu Leonard. Leonard pia ana mabinamu, naomba asogee, wale watoto pia wa wajomba na watoto wa shangazi zake, ndio kundi zima la mabinamu, wasogee udongo pia. Mwenyekiti ukoo wa kina Tarimo, kina baba na kina mama, mwenyekiti wa ukoo. Baada ya mwenyekiti ukoo, niombe pia mwenyekiti jumuiya husika mahalia kwa niaba ya wanajumuiya wote kule Moshi na jumuiya hapa nyumbani.
Tunayo jumuiya wakilishi wa jumuiya Mwenye Heri Anuarite kutoka kule Chekereni, tumuombe asogee. Mwakilishi wa TG Moshi, tutambue uwepo wako, naomba tafadhali karibu. Mwakilishi kutoka kule TG Moshi, lakini pia tuna mwakilishi kutoka KCMC pale Moshi, naomba pia wasogee tuweze kutambua uwepo wao. Lakini pia tuna wakilishi wa shirika la Mama Ana kutoka Chekereni kule Bonite, naomba tutambue uwepo wenu wapendwa na shirika. Mwakilishi tafadhali wa jumuiya husika hapa nyumbani, tunadhani tayari shaika udongo. Mwakilishi wa Kishari Group, wana Kishari Group tafadhali sogea. Mwakilishi wa Faraja Group, wana Faraja Group. Mwakilishi kutoka BFF Group, naomba sogea pia. BFF tunaomba uwepo wenu tutambue. Wana Faraja. Ni ng'ombe mwakilishi Makyungu Group tafadhali asogee. Wana Makyungu, naomba mwakilishi tutambue uwepo wenu. BKB One Group wao tutambue uwepo wenu wapendwa, mwakilishi mmoja. Jirani mmoja kutoka pale Bonite Moshi. Jirani mmoja kutoka Bonite Moshi. Na baada ya jirani kutoka Moshi tuna viongozi wa vyama na serikali, lakini pia tuna walimu wa kituo cha BBC kutoka Msaranga, na pia tuombe wakilishi kutokea kule Msaranga. Niombe pia tuna ma classmate ambao walisoma na baba yake na Leonard, naomba tutambue uwepo wao. Naomba karibu ataweka udongo pia. Wapendwa waombolezaji, tuna makundi mengi, lakini nikumbuke pale nje kuna animator, tafadhali naomba asogee. Wale animator wachache wakilishi, naomba na mama yupo hapa, naomba tuweke wote tafadhali wawili. Baadaye watoto wale watakuwa na shada lao la pamoja. Utume wa kwaya, tumwombe mwakilishi tu mmoja. Wapendwa waombolezaji, ni waombe tutarudisha udongo kwa ndugu jamaa na marafiki wote, lakini kwa utulivu. Padre alihubiri sana vizuri pale mwanzoni, naomba tulizingatie. Naomba turudishe udongo tukiweka tafakari pia wapendwa. Naomba karibuni. Kwaya, naomba sindikizeni kwa wimbo wa faraja.
Ushafika.
Pale mwanzoni kabisa ndio
Ana
sema baba yake na baba yake. Niliweka pale mwanzo kabisa babu na bibi, wakaja watatu, baba mmoja na mama wawili. Padre sasa tunapokea salamu za pole sana kwa utaratibu mzuri tu. Padre ana haraka yake ya Mungu.
Huyu anakuwaga na haraka.
Anakuwa na haraka na kuomba kuomba
Mimi sipendi haraka haraka. Ndio wakati wa kufariji huo.
Sasa wale wa kanisani chapo unatoka hiyo kwa watu wako unahangaika mingi kwamba watu yaani unajua mimi nilimpa sana umeona kuna msiba mmoja mimi nilishamwambia padri msibaki kuchukua shida maiki hii hapa. Mimi nitaiweka nitangaze kifo nitakuja nitangaze. Kuja nilimwambia anaenda mno haraka.
Huyu anakuwaga ni
Paroko ndo sasa kando tuna communicate na watu walioteuliwa
huyu ana faraja. Huyu
yuko mwenyewe
wako
wako semina kwa sababu kwa msiba wetu
bado
ale kitongoria
mwisho ni hapa lakini yeye ni kwamba tangu wiki
Baba, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Asanteni wapendwa, niombe ni utaratibu wa yale masharti. Apumzike kwa amani. Niombe wakati wanajiandaa babu na bibi pande zote, niombe wale kaka zake na dada wa mpendwa wetu. Naomba pele shada la wapendwa, kaka na dada, niliposimama hapa karibuni. Kaka zake wote na dada zake wakubwa kwa wadogo. Babu na bibi najua kwa mbali waendelee kusogea pande zote mbili. Babu na bibi mzaa baba, na babu na bibi pia mzaa mama, na pia yule bibi mlezi. Nitaomba babu na bibi wa familia kina Tarimo, lipo letu la pamoja, babu na bibi familia kina Tarimo, babu wote na bibi niliposimama hapa pia. Karibuni babu na bibi familia kina Tarimo. Naomba tuweke kwa pamoja. Naomba tuweke kwa pamoja.
Apumzike kwa amani.
Na babu na bibi upande wa mama, familia alipozaliwa mama mzazi wa mpendwa wetu Leonard, wako wapi wapendwa? Wale bibi na babu. Babu yuko hapa, naomba karibu kama yupo atatuwakilisha. Bibi mzaa mama wa Leonard, babu yuko hapa wapendwa, naomba karibu nituweke. Wajomba zake na Leonard, wajomba zake na Leonard, tafadhali wajomba, lipo lile la wajomba, naomba tusogee. Wajomba zake na Leonard lipo hapa, karibuni, lipo hapa la wajomba. Na niwaombe sasa wasogee baba zake wakubwa na wadogo. Baba zake wakubwa na wadogo wa mpendwa wetu Leonard, naomba lilete tafadhali. Baba kubwa na wadogo, naomba lilipo. Na njoni na wenzi wenu, lipo hapa wapendwa, baba zake wakubwa na wadogo wakiwa na wenzi wao. Niliposimama pia karibuni. Naomba kwa umoja wetu tuliweke baba zake wakubwa na wadogo. Bibi mlezi, bibi mlezi niombe karibu. Baada ya bibi mlezi, mama zake wakubwa na wadogo wakiambatana pia na wenzi wao. Mama wakubwa na wadogo wakiambatana pia na wenzi wao. Liko hapo wapendwa, wakati wajiandae mashangazi. Mama wakubwa na wadogo, karibuni. Mashangazi wa mpendwa wetu Leonard, karibuni mashangazi. Ambataneni pia na wenzi wenu, kundi la mashangazi. Mashangazi tungekuwa upande huu kwa ajili ya kumbukumbu. Mashangazi karibuni tuweke. Asanteni mashangazi. Nitaomba wapendwa, bado tunaendelea. Wanafaraja toka kule Msaranga, wanafaraja toka Msaranga, naomba karibuni. Nitaomba majirani kutokea pale Msaranga Moshi, majirani kutokea pale Msaranga Moshi. Tukanimalizie ile familia pale Msaranga, wako wapi wapendwa? Wakati anasogea tumuombe Baba Ubatizo, mlezi wake wa kiroho. Baba Ubatizo, naomba karibu niliposimama baba. Wana hawa ni majirani kutokea Msaranga. La faraja lishawakilishwa. Majirani wapendwa, Naomba tutaendelea kuwakaribisha tena walipo, tutawapa nafasi wale majirani wote kutokea pale Msaranga Moshi. Naomba karibu. Wakati tunaendelea tupate uwakilishi kutokea KCMC Hospital, wenzetu kutokea pale KCMC tuna letu la pamoja. Wakati wanajiandaa wakilishi pia kutoka TG pale Moshi. Hili hapa kutokea KCMC, na mama yupo hapa wakilishi kutoka KCMC, baba mchungaji kutoka TG Moshi. Naomba tulishike lile la pamoja kutoka KCMC. Mama kuna wengine pia anafika kutoka pale KCMC. Naam, mchungaji mwakilishi kutoka TG alipopendwa bado liko hapa. Naomba wakilishi kituo cha BBC kule Msaranga, BCC, wenzetu kutoka BCC pale Msaranga. Naam, karibuni wapendwa, tutapata picha tuje upande wa pili pia. Karibuni sana BCC. Wapendwa, tunawakilishi kutoka TAG. Karibu sana majirani kutoka kule Moshi. Naam, karibuni kutoka TAG. Wapendwa waombolezaji, tuna jumuiya ya Norite kutoka pale Moshi. Naomba sogee jumuiya ya wenzetu Anuarite kutoka Chekereni. Naomba sogee. Wenzetu wana Kishari Group. Wana Kishari Group tafadhali karibuni. Wakilishi wa Faraja nadhani tayari. Wakilishi wa Makiangu Group. Wana Makiangu Group tafadhali karibuni sana Makiangu. Baada ya Makiangu wapendwa, tunaangelewa Group ambao ni wajomba zake na mpendwa wetu Leonard. Naomba tafadhali wasogee pia. Ngelewa Group tokea Dar es Salaam. Hawa ni wajomba wa mpendwa, kikundi cha wapendwa, naomba tuwapatie pia. Karibuni sana Ngelewa Group. Nitaomba jirani mmoja kutokea Bonite Moshi. Tuna wapendwa shirika la Mama Ana, naomba sogee. Shirika la Mama Ana, naomba karibuni Mama Ana. Nitaomba wale wenzetu walezi wa utoto wa Yesu na wale watoto, njoni kwa umoja wenu, tutawapa, mtazunguka, tutaweka kwa pamoja. Njoni na wale watoto pia. Karibuni na watoto tuliashika mikononi, zungukeni mpaka nilipo, karibuni. Pita wengine mpaka niliposimama mwisho. Tutaweka kwa pamoja. Tunaamini Leonard aliishi sana, Kristo wake sasa na mmefika, ni vyema tukawapa nafasi pia. Naomba karibuni sana niweze kutoka jimbo Katoliki kule Moshi. Ni mtoto ni malezi. Basi niombe kwa moja yetu, naomba tuyaweke wapendwa. Mlimlea mpendwa wetu Leonard.
Apumzike kwa amani.
Amen, asanteni sana. Mlezi wa watoto mtakatifu. Niombe maklasmenti wa baba yake na Leonard, naomba sogee. Wale maklasmenti wa mpendwa baba wa Leonard wasogee. Na wakati niombe mwenyekiti wa msafara kutokea Moshi. Mwenyekiti wa msafara kutokea Moshi tumwombe asogee. Ndipo tunapoelekea kuhitimisha wapendwa watu wa Mungu, naomba asogee yule mwenyekiti wa msafara. Wenzetu Ndekumanya Group tafadhali. Ndekumanya Group. Naam, asanteni sana. Wapendwa, tuna imani kuu Moshi wametoka watu wengi. Wapo kule nje kina mama, wako kina baba na sehemu nyinginezo mikoa mbalimbali. Lakini kwa muda tutaweka ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo naamini tuna ndugu zetu wana ukoo wa Tarimo wataweka leo la pamoja, jumuiya watahitimisha. Karibuni wapendwa waombolezaji. Naomba karibuni tukiambatana na wapendwa wana kwaya. Karibuni kwaya, hata kwa wimbo tunapoweka ndugu jamaa na marafiki. Ni vigumu kuwataja wote mpendwa, usione MC ya kutaja jina langu au kundi chetu. Ni muda pia, lakini tunautambua uwepo wako. Majukumu yako ni mengi, umeacha kuifariji familia. Tunasema Mungu azidi kukubariki sana kwa majitoleo. Toa siku nzima, Kwenda kulia na wanaolia wapendwa, ni upendo mkubwa. Ndio somo alilosoma Baba Padre kwenye Injili. Hakufika nilipofiwa, mkunitembelea nilipokuwa hospitalini, kifungoni, lakini hata kwa mdomo acha majukumu, na nimemtendea mmoja kati wale Mwenyezi Mungu alikuwa amewaweka. Sasa lile la ukoo, naomba karibuni ndugu zetu wana ukoo wa Tarimo, naomba tuwasindikize wanakwaya kwa wimbo waliozoea. Karibuni ndugu zetu wana ukoo. Ukoo, karibuni sana. Ukoo wa kina Tarimo, mama nao wako hapa, wakati huo ile mishumaa iandaliwe. Wana ukoo, tuzunguke tuweke kwa pamoja. Naomba tuweke wote wapendwa, tishuke polepole ndugu zetu wana ukoo. Jumuiya wajiandae.
Amri ya Bwana. Yesu alisema, pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda
Kanisa dogo la Kristo, naomba karibuni sana. Karibuni sasa mnajumuiya. Familia pia Leonard, tujiunge na jumuiya kanisa dogo la Kristo. Wanajumuiya karibuni sana.
Asema Bwana kama vile mimi nilivyowapenda nyinyi, nanyi pia mpendane. Apumzike kwa amani.
Na asanteni kwaya. Njoni tusimame hapo wale kaka zake, njoni nilipotawashia huku ili isizibe mshumaa. Tutachuchumaa chini ulipoanzia udongo, chini mwisho ulipoanzia udongo, chini udongo ulipoanzia. Nashukuru sana na kwaya. Wapendwa, muda wetu ni rafiki. Wakili Baba Paroko alifanya ibada kwa muda mfupi, tukiamini majukumu mengi ya kikanisa, na pia ana jukumu jingine tena la ibada kwa wenzetu walioondokewa na mpendwa wao, na alihitimisha kila jambo na baraka. Tutarudi pale nje, tutazipokea salamu za pole. Baada ya salamu zile